And so now I stand before the mighty council of the Lord Jehovah,
Na hivyo basi sasa nasimama mbele ya shauri kuu la Yehova,
and in that council, baraza la Mungu,
na katika hilo baraza la Mungu
I now decree in the mighty name of Jesus
sasa naamrisha katika jina kuu la Yesu
a trillion fold blessings upon each one of you, even the youngest,
baraka mara trilioni juu yenu, kila mmoja wenu, hata wale wachanga,
and cover each of you with the eternal blood of Jesus,
na kufunika kila mmoja wenu na damu ya milele ya Yesu,
and decree protection and provision,
na kuamrisha ulinzi na utwalizi,
and that the Lord will watch you even as you go,
na kwamba Bwana atawachungeni hata mnapoondoka,
will watch your safety on the road, and all of you will arrive safe at home
atalinda usalama wenu barabarani, na nyote mtafika salama nyumbani
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
I have covered you with the cloud of God in that vehicle.
Nimewafunika nyote na wingu la Bwana katika hilo gari,
That the cloud of God, the glory of God will cover the top of the vehicle and the bottom of the vehicle.
ya kwamba wingu la Bwana, utukufu wa Bwana utafunika juu ya gari na chini ya gari,
Above the vehicle and under the vehicle.
juu ya gari na chini ya gari,
In front of the vehicle and the back of the vehicle.
mbele ya gari na nyuma ya gari,
On the left hand side of the vehicle and right hand side of the vehicle.
upande wa kushoto wa gari na upande wa kulia wa gari,
Even on the inside of the vehicle where you are seated.
hata ndani ya gari mahali ambapo mmeketi, katika jina kuu la Yesu mtaona uvuvio.
In the mighty name of Jesus, you will see revival. The Lord will bless you.
Bwana atawabariki, atafufurisha vikapu vyenu, kwa sababu mmechagua uhaki, kwa sababu mmechagua uhaki, mmechagua utakatifu,
He will overflow your baskets because you have chosen righteousness, because you have chosen faithfulness, you have chosen holiness, and you have chosen submit under the voice of Yahweh.
na mmechagua kujitisha chini ya sauti ya Yahweh katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, anything you touch will flourish and prosper
Chochote mtakachoguza kitanawiri na kufanikiwa na kunawiri zaidi na kuchipua na kukua na kukua cha matunda katika jina kuu la Yesu.
and blossom and sprout and grow and become fruitful. In the mighty name of Jesus. The Lord will touch your health.
Bwana ataguza afya zenu, wale ambao wanahitaji uponyaji.
Those that need a healing. The Lord will protect your health.
Bwana atalinda afya zenu, wale ambao wana afya.
Those that are healthy. The Lord God Almighty, He will be with you all the days of your life.
Bwana Mungu mkuu mwenyezi atakuwa pamoja nanyi siku zote za maisha yenu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. And I remind you here that in Nakuru, I used the golden key for the first time
Na ninawakumbusheni hapa ya kwamba Nakuru nilitumia ufunguo wa dhahabu kwa mara ya kwanza na kuwafungulia hadi mbinguni.
and opened for you into heaven. That still applies today until eternity.
Hiyo bado inatumika leo hii hadi umilele kwa nyote mlioko hapa katika jina kuu la Yesu, pamoja na familia zenu na makanisa yenu.
For all of you here. In the mighty name of Jesus. Together with your families and your churches. I want Jesus to have more people flooded.
Nataka Yesu awe na watu wengi wakifurika,
The kingdom of God to be flooded with people.
ufalme wa Mungu ukafurikishwe na watu.
That's why I've extended this blessing to your family and your churches.
Ndio sababu nimeendeleza hizi baraka kwa makanisa yenu na familia zenu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. So shall it be according to the sharp prophetic words of my tongue.
Na hivyo ndivyo itakavyokuwa kulingana na maneno makali ya ulimi wangu wa kiunabii.
Amen.
Amina.